Ishu ya Feisal Salum kutua Azam FC yamuibua Haji Sunday Manara, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa pamoja na Kansela Sala, mdogo wa miliki wa Yanga GSM Kansela Sala, akiandika jambo usilolijua bora tu kalinyamaza. Jambo hilo linawafanya watu kuelezea au kucomment kuhusiana na masuala ya Feisal Salum kujiunga na Azam FC, ambapo taarifa zinasema kwamba Feisal Salum anajiunga na Azam FC. Kupitia kwenye ukurasa wake Haji Manara ameweza kuposti hivyo, lakini wananzengo au wale mashabiki wa Yanga wameonekana kuwa na hasira na kuweza kuandika maneno mengi ya matusi ambayo yanaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba Haji Manara pamoja na viongozi wa Yanga wote wameshindwa kumbakiza Feisal Salum kipenzi chao ndani ya klabu ya Yanga, ambapo wengi wao wanaamini kwamba ni uzembe wa viongozi ndio umepelekea Feisal Salum kushindwa kubaki ndani ya Yanga na sio kumlaumu Feisal ambaye amewekewa pesa nyingi sana na viongozi wa Azam FC, jambo ambalo Yanga wangeweza kulifanya kama tu wangemboreshea mkataba wake ungekuwa ni mzuri, wangeongeza maslahi ya mshahara pamoja na pesa ya usajili, ambapo inaelezwa kwamba Feisal Salum alitaka shilingi milioni 200 tu na mshahara wa milioni 10, lakini kwa Azam FC kule amepata mshahara wa milioni 16 mpaka 17 na signing fee ya shilingi milioni 396, ambapo hiyo inamfanya Feisal kuwa mmoja kati ya wachezaji ghali zaidi kuwahi kutokea ndani ya Tanzania kwa maana ya wachezaji wale wazawa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara.